Hakika kila kitendo anachokifanya mwanadamu kuna chanzo na kuna sababu ambazo zinamfanya aende akakifanye kile kitendo. Kila mwanadamu, jambo lolote ambalo mwanadamu analifanya, nyuma yake kuna sababu, kuna chanzo ambacho kinampelekea mpaka kwenda kulifanya hilo jambo. Fadhulmu zawjati lizawjiha, na hii dhulma ya huyu mwanamke kwenda kumdhulumu yule mume wake, kad tad'u ilaihi umurun, vile vile hakika kuna mambo ambayo yanayomsababishia yule mwanamke kuwa tayari kwenda kumdhulumu yule mume wake. Wa min dhalika, na miongoni mwa mambo hayo, awalan, jambo la kwanza, dhaafu lkhawfi min Allahi jalla wa ala wa min iqabihi, ni yule mwanamke itakapokuwa hofu yake ni dhaifu, hofu yake ni ya chini juu ya kumwogopa Allah jalla fi ula na kwenda kuiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawake wengi ambao wanasimama kwenye jambo la kuwadhulumu waume zao, sababu ya kwanza ambayo inayowapelekea mpaka wawadhulumu wale waume zao ni ile hofu yao ya kumwogopa Allah jalla fi ula na kuiogopa adhabu ya Allah jalla fi ula huwa ipo chini. Falau kanat zawjatu dhalimatu takhafu rabbaha, lau angalikuwa yule mwanamke ambaye mwenye kumdhulumu mume wake anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lama dhalamat zawjaha, asingejaribu kumdhulumu yule mume wake. Lau kama ingekuwa yule mwanamke anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na anaogopa adhabu ya Allah jalla fi'ula, asingekuwa tayari yule mwanamke kwenda kumdhulumu yule mume wake. Lakini kuonyesha wanawake hawa hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala wala hawaiogopi adhabu ya Allah jalla fi'ula, ndiyo maana wanasimama kwenye majumba ya waume zao kwenda kuwadhulumu na kuto kuzitekeleza zile haki za waume zao, mpaka imefikia kiwango cha mwanamke kuto kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anakwenda kuingia kwenye jambo la ushirikina. Kwa sababu gani? Anamuona yule mume wake hayupo kama anavyotaka yeye, anahitaji yule mume wake awe anamsikiliza yeye, amri yake na neno lake mwanamke ndani ya nyumba ndiyo liwe sheria kwa yule mume wake, aseme sam'an wa ta'an ya zaujati, nimesikia na kutii ewe mke wangu. Sasa haya anayapata vipi kwa huyu mwanamume? Ndiyo pale kuto kumuogopa Allah na kuto kuiogopa adhabu ya Allah, mwanamke yule anashawishika kwenda kwa waganga. Lengo ni nini? Anadai anakwenda kumtengeneza mume wake, anadai anakwenda kumpoza mume wake awe chini ya amri yake. Anachosema yule mwanamke ndani ya nyumba ndiyo iwe ni sheria. Lau kanat zawjatu dhalimatu takhafu rabbaha lama dhalamat zawjaha, lau yule mwanamke engekuwa kweli ana hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, asingejaribu kwenda kwenye ushirikina. Lengo ni kwenda kumroga mume wake ili awe chini ya amri yake mwanamke kama yule. Na ndiyo maana tunakuta sababu ya kwanza Inayompelekea huyu mwanamke ndani ya nyumba kuwa tayari kumdhulumu yule mume wake, kuwa tayari kumkosea yule mume wake, ni sababu hofu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo chini, ni dhaifu. Ni kwa sababu hofu yake mbele ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo chini. Fa aina mawqi'u tilka an-nususi almurhibati min dhulmi zawji, iko wapi nafasi ya zile dalili za aya za Allah subhanahu wa ta'ala na ahadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambazo zinatia hofu na uoga kwa kumdhulumu huyu mwanamume ndani ya nyumba? Nafasi ya hizo aya ziko wapi? Nafasi ya hadithi zipo wapi? Fi qulubi tilka zawjati, katika nyoyo za wale wanawake, allati ma zilna madiyatin fi dhulmi azwajihinna, ambao mpaka leo wanaendelea wanawake hawa kuwadhulumu waume zao. Ziko wapi nafasi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Iko wapi nafasi ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mwanamke yule anakwenda kumdhulumu mume wake ndani ya nyumba? Hizi aya hazioni, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazioni mwanamke yule. Duna an tahtaza afidatuhunna birrahbati min Allahi wa adhabihi. Wanawake hawa wanayafanya haya mambo ya kuwadhulumu waume zao pasipokuwa na uoga, pasipokuwa na kushtuka nyoyo zao kwa kumwogopa Allah na kuiogopa adhabu ya Allah jalla fi'ala.